Hapa ninaongea na mshabiki katika mji wa Makambako alimaarufu mji wa kibiashara. Unazungumzia mechi ya leo kati ya Simba na Bandari.
Alo, mechi ya leo mimi naona ni nzuri, hata hapa stendi Makambako tumekaa vizuri.
Simba ametolewa kwenye mashindano kama ilivyokuwa imetolewa Yanga. Nalo pia unazungumziaje hilo?
Mimi naona katika ushabiki wangu ni vema tu, sawa, yani kwa sababu wenzetu wanasema wana hela, sisi hatuna hela. Ila naona mimi kwa mimi kimoyo wangu ni sawa, japokuwa nilikuwa napenda hata Tanzania ishiriki kucheza na wazungu huko Uingereza Everton, afu ila hata achana na hicho.
Yeah.
Kwanza sasa hivi mbao ndo yani roho yangu yote iko kwenye nani mbao au.
Kwa mbao unaona kama inaweza katoa kimasomaso katika timu ya nani?
Naomba Mwenyezi Mungu ipite, ishinde, iingie fainali.
Lakini kiwango cha Yanga katika mashindano ya SportPesa ulionaje? Walikuwa wako vizuri?
Kiwango cha Yanga ni kiko vizuri.
Lakini walielekea katika maandalizi kwamba ni hafifu kwa sababu hawana pesa. Inakuwaje hilo?
Hapana, ile ni timu ya wananchi babu. Kwa hiyo kama sisi tunaungaunga, lazima twende kwa kuungaunga hivyo hivyo.
Unauzungumziaje utaalamu alionao kocha Zaela na kocha Aussems?
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Au sio?
Yuko vizuri tena sana
Kwa hiyo inapo ungelikuwa ndio kocha wa Yanga, unajua kikosi gani ambacho ungekipanga katika siku ya leo?
kwa pale katika wachezaji. Japokuwa kuna wengine yani mimi ni mshabiki kutoka yani kwa mzazi. Kwa hiyo yani kuna wachezaji wengine sijawajua.
Sawa sawa.
Mimi nimeanza kuwajua kina Eddie B Johnson Lunyamila kwenye redio za mbao miaka hiyo, kile kikosi ningekutajia tu yani kidogo yani ya kumbukumbu.
Miaka hiyo. Sasa unaambiaje wana Simba ambao leo wameondolewa, wameungana Yanga chama lako?
Ehe, hapo ndio pazuri.
Yes.
Inamaanisha sasa hivi tunawasikilizia wenzetu kwa kuwa yani wanatetea taifa katika mechi ya kimataifa huko mbele. Ehe, kule mimi nitakuwa pamoja kwa kuwa wanapeperusha bendera ya Tanzania.
Sawa sawa.
Ehe, lakini wafanye vizuri kwa sababu wanakoenda kule bado kuna watu wazito.
Okay.
Ukija sasa, wakija kutolewa, ukija huku Bongo bado tunakuwa vile vile. Yaani viwango walivyoonyesha kama leo wamekatisha tamaa kabisa mashabiki wa Simba.
Au sio? Hapa alikuwa mshabiki, naongea na mshabiki wa Yanga maarufu katika mji wa Makambako, mji wa kibiashara, mji wa Japi. Asante sana ndugu mtangazaji, mshambuliaji.